Tuko na mwanadada wa siku nyingi sana ambaye anafanya vizuri, anaitwa nani?
Shamila Ndwangila.
Anaitwa Shamila. Ushawahi kucheza movie ya kijini?
Hapana.
Movie gani ya kutisha ulishawahi kucheza?
Kuna tamthilia, niseme tamthilia sio ya kutisha, niseme roho mbaya. Nilicheza ni dada mwenye roho mbaya sana mpaka nikamtia dada yangu upofu, inaitwa Zizimo, kipindi hicho Kaole.
Asante sana. Mmedumu sana Kaole. Kitu gani ambacho kimewafanya watu wa Kaole mpaka sasa hivi mna ushirikiano?
Mimi nafikiri kila kitu kina msingi. Kaole kulikuwa na msingi mzuri sana kutokana na walimu, watu wazima tuliowakuta, tunawaheshimu, mila na desturi walizoziweka na mipaka ya heshima, ile ndio imetufanya Kaole tuendelee kudumu mpaka sasa hivi.
Tunaona uko kwenye chama cha kina mama waigizaji ambao ni wakina mama washikisha adabu. Je, akitokea mdada akaja kwenye audition amevaa kimini, mtamfanya nini?
Kazi tunayoifanya sasa hivi, tunataka kufanya kazi ya kuwa mtu kabla hajafika kwenye audition basi ajue kabisa amevaa mavazi gani. Ndio kazi tunayotaka kuifanya sasa hivi. Yaani kabla hajafika kwenye audition basi awe tayari yeye ameshajua sasa hivi haya mavazi ninayovaa sio stahili. Unajua kuna mtu mwingine humwambii, lakini the way mlivyotengeneza tu msingi wa nidhamu, mtu mwenyewe anaanza kubadilika. Na ndio maana hata wengi mnakuja, tumekuja hapa unakuta watu wamevaa kiustaarabu, wamevaa vizuri kiasi kwamba mtu kama kavaa vibaya anajirekebisha mwenyewe. Lakini kama inatokea mfano kwenye audition mtu ana kimini, hatoweza kufika kwenye audition. Tutamwambia kitu cha kwanza umefeli, kwa sababu huwezi kujua unapangwa kwenye hisia ipi au kwenye uhusika upi. Wewe umetujia na kimini moja kwa moja, umekuja na kasti yako. Kwa hiyo ndo hivyo.
Kwenye Mama Kimbo umeperform vizuri sana, wengi wanakupenda unavyoigiza. Ile karata ni karata yako ya siku zote.
Sijaelewa swali.
Ile karata ambayo unacheza kwenye Mama Kimbo ni karata ambayo unaipenda, yani unatamani kuigiza siku zote.
Hapana. Mimi ni mwigizaji, napenda karakta yoyote nitakayopewa. Mimi ni mwigizaji. Karakta yoyote ninayotengenezewa, kwa sababu mwenye story ndo anajua Bistar kama Bistar au Shamila atacheza hivi. Mimi vyovyote utakavyoniweka mimi na perform vizuri na natumai utanipenda. Nimecheza mule ukali, mkorofi, mtata, lakini nikicheza upole, shoga yangu utalia sana.
Okay, kwenye Mama Kimbo ni sini gani the best unaipenda? Ukikaa unasema hii nimecheza na hii ni naipenda.
Aisema Mama Kimbo sini zote ni nzuri, lakini sini ambayo niliipenda, unajua ni ile mtu anajua naenda kumfanyia uchawi mtu, labda atatishika, ataweweseka, lakini mapokeo yanakuwa yako tofauti. Nilicheza kwenye, nilikuwa na saluni na mimi mbali na Mama Kimbo, Mama Kimbo akaumia, kwa nini nifanye saluni mtaani, nimekomba wateja wote. Kwa hiyo yeye alichofanya akamtuma Kimbembe aje kupasua nazi mchana kwa upe kwenye kibaraza changu cha nani, cha saluni. Mimi nilitoka nikala ile nazi kumhakikishia kuwa siogopi, alafu ile nazi nikaikusanya, nikakusanya taarabu live, nikaenda kuikuna ile taarabu na nikapika na maharage pale. Ile sini mno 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 ni kitu ambacho ni ngumu, hata watazamaji wenyewe walikuwa wanajiuliza, jamani da ise. Lakini kwenye Mama Kimbo kote ni kuzuri.
Okay, asante sana kwa muda wako, tukutakie siku njema. Unawatakia nini wana Ubungo?
Wana Ubungo, mimi niwatakie uvumilivu, upendo, niwatakie kila laheri. Mwanzo huu ni mzuri basi, na si wana Ubungo tu, kwa sababu sisi wakina mama tumewaambiwa wa Dar es Salaam mkoa mzima. Kwa hiyo wasanii wote wa mkoa mzima, jamani, tushikamane wakina mama. Kama tunaamua jambo letu tunaweza. Tunaona Mama Samia alikotokea na uvumilivu, sio kama alikuwa apigwi mishale mpaka anafika pale kapigwa mishale mingi Mama Samia wa watu, mpaka kufikia kutuongoza sisi na wakina baba wote. Na wana Ubungo, wakina mama wote, nawatakia nidhamu zile zitoke. Sanaa ipo, kazi ipo, kwa hiyo tufanye nidhamu iwe moja kwa moja, sio ya kuigiza.
Asante sana.